Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika mfululizo wa kuendelea kukumbushana juu ya makosa tunayoyafanya katika ibada ya sala na tukiwa katika maudhui ya sala ya Ijumaa, tumeliacha katika darasa iliyopita na tunaendelea na kitabu Akhta'ul Musallin, Alqaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, ukurasa nambari 320. Tumeliacha lile tamko la mwenye kuacha kuswali Ijumaa kwa siku tatu, siku tatu hizi ikiwa ni mfululizo au siku tatu hizi ni kwa mwezi mara moja, au siku tatu hizi ni kila mwaka siku moja, madhal hakuna sababu ya kisheria, basi moja kwa moja kuna hatari ya kumwandama muhuri juu ya moyo wake wa unafiki. Muhuri huo ni muhuri mzito, ukipigwa juu ya moyo wa mwenye kuamini ni vigumu sana kuuondosha kwa ibada yoyote ile, vigumu sana. Wa atibaru thalathi, na kwenye kuzingatiwa siku tatu zilizowekwa. Kwa nini siwe moja au pengine mbili? Kwa nini akaachiliwa muumini kwa muda siku tatu ndio muhuri huo apigwe nao? Ihmalu min Allah, kwa hakika hii ni nafasi itokayo kwa Mwenyezi Mungu, kapewa mtu muhula. Ihmalu min Allah ni muhula unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, ni nafasi ambayo lilabdi kapewa mja, wa rahmatun bihi, na ni rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu vile vile. Nini hikma yake? Hikma yake la'allahu yatubu, huenda huyo mja akaleta toba. Ndio maana ikawa Jumatatu mfululizo ndio muhuri upigwe wa unafiki kwenye moyo wake. Angetaka Mwenyezi Mungu angeachia Jumaa moja tu, Lakini kule kuwekwa tatu, ihmalu min Allahi ta'ala lilabdi wa rahmatun bihi la'allahu yatub, huenda huyo mja katubia min dhambihi, kutoka kwenye dhambi yake hii ya kudharau kwenda kusali Ijumaa. Wayatubu ila rushdihi, wayathubu ila rushdihi, na baada yake alipotubia akalipo thawabu juu ya uongofu wake. Wayuaddi aljumua, na sasa moja kwa moja atakuwa ni mwenye kutekeleza kwenda Ijumaa, ataacha uovu ule. Hiyo ndiyo maana ya kuachiliwa kwa Ijumaa tatu, huenda akaleta toba na Mwenyezi Mungu akamkubalia. Wala yatrukuha, na moja kwa moja kuanzia sasa hatoziacha Ijumaa hizo bila udhrin, bila ya udhuru wa kisheria. Wa afada alhadithu thalith, na katika mfululizo hadithi tulizosoma ilifidisha hadithi ya tatu, anna man wajabat alayhi aljumua, ya kwamba mwenye kuwajibikiwa yeye juu yake na Ijumaa, watarakaha lighairi udhrin, na akaiwacha Ijumaa bila ya udhuru unaokubalika, fahuwa athimun, kwa hakika yeye anakuwa ni mtenda madhambi, ithman kabiran, tena dhambi yenyewe ni dhambi kuu, sio dhambi ya kupita ndogo ndogo tu. Fahuwa athimun, aliacha kwenda kusali Ijumaa kwa makusudi bila ya udhuru unaokubalika kisheria, fahuwa athimun, hajijue tu kwamba yeye ni mwenye kutenda madhambi, na madhambi yenyewe ithman kabiran, dhambi kubwa. Yastahiqu, anastahiki moja kwa moja, murtakabihi, yule ambaye anapanda dhambi hiyo anaweza kustahiki aladhab alalim, adhabu yenye kutia uchungu, anastahiki kupata adhabu yenye kutia uchungu. Wa dhahaba ba'dhu ahli alilmi, na wamekwenda kwenye rai baadhi ya wanavyuoni, na miongoni mwa wanavyuoni hao ni Imam Malik ibn Anas wal Imam Shafi'i fi al-Jadid, na Imam Shafi'i katika kauli yake mpya. Zamani alikuwa na kauli nyingine, lakini kauli yake iliyokuwa jadidi, naye vile vile amekwenda kwenye rai kwa kusema pamoja Imam Malik na Imam Shafi, anna man lazimatuhum, ya kwamba wale ambao imewalazimu wao aljumua, swala ya Ijumaa, wala udhrun lahum, na ikawa hakuna sababu yoyote ya udhuru kwao, fi takhallufi, katika kuacha kwenda kuswali Ijumaa. Man lazimathumul jumua, Imam Shafi na Imam Malik wanasema ya kwamba yule ambaye au wale ambao imewalazimu Ijumaa, wala udhuru lahum, na wala ikawa hapana udhuru wa kisheria kwao, fi takhallufi anha, katika kwenda kinyume na huko kwenda kusali Ijumaa, kama mushahidi alkura, kama sababu zenyewe zitakuwa ni kushuhudia mechi za mpira, sio udhuru wa kisheria unakubalika. Wala aibiha, na kushuhudia vile vile michezo yake, au mchezaji imekuwa yeye kahusika na mambo hayo, kwa hivyo anaacha kwenda kusali Ijumaa kwa sababu yeye ni mchezaji. Waktul jumuati, basi ule wakati wa Ijumaa ukifika, wanasema Imam Malik na Imam Shafi, hadhihi alayam, katika siku hizi, fala tasihu lahum salatu dhuhuri, wanasema haitosihi kwao sala ya dhuhuri kabla salati al-imam, kabla ya kumaliza swala ya imamu ya Ijumaa. Hawatoweza kujihisabu kwamba wao wako safarini, kwa ikiwa safari nyingine mchezo kama huo, wakaanza kusali kabla ya imamu kumaliza sala ya Ijumaa, kwa sababu kwa safarini, wakasali pale jamu takdim au jamu taakhirin, wakasali sala ya safari kwa kutanguliza au kuchelewesha, haitowastahikia jambo hili kwa sababu safari yenyewe, sababu yenyewe ni sababu ya dharau, sababu ya pumbao la kidunia. Sababu hiyo haikubaliki kwamba Ijumaa iwache kwa sababu ya kwenda kutazama mechi ya mpira au kwa sababu yeye ni mchezaji wa mpira. Hiyo sio sababu kabisa.
Wamesema Imamu Malik na Imamu Shafi'i kwenye kauli yake jadidi ya kwamba fala tasihu lahum salatu dhuhuri, haitosihi kwa watu hawa sala ya dhuhuri kabla salati al-imam, kabla ya kumalizika sala ya imam katika sala ya Ijumaa, itabidi wangojee kwanza. Wayalzimuhum, itawalazimu wao wakitaka wasitake, as-sa'yu, kukimbilia haraka kwenda Ijumaa, in dhannu annahum yudrikunaha, kama watahakikisha au wanadhani kwamba wataiwahi Ijumaa, bora wende kule. Adhuhuri haikubaliki kwao. Adhuhuri itakubalika kwa watu ambao wanazo sababu za kisheria, wasende kusali Ijumaa, hata kama imamu hakuteremka kwenye khutba ya Ijumaa, hata kama sala ya Ijumaa haikumalizika, wao wana haki ya kusali dhuhuri madhali wakati ushaingia. Lakini huyu mwenye sababu ya mchezo tu hana haki ya kusali kabla imam kumaliza hiyo dhuhuri, liannaha, kwa sababu hiyo sala ya dhuhuri, hiyo sala ya Ijumaa almafrudhatu alaihim, ni jambo ambalo limelazimishwa juu yao, lazima waende. Fa in adrakuha, kama wataiwahi sala ya Ijumaa maa alimami, pamoja na imamu, salluha, wataiswali. Wa in fatatuhum, na kama itawapita wamechelewa, fa alaihim dhuhuru, hapo ndo itawajibika kwa wao wa dhuhuri. Maana dhuhuri imekuwa ni badili ya Ijumaa kwa kumfutu mtu kachelewa, hapo itapomfutu Ijumaa kenda kachelewa, hapo ndo itawajibika kwake yeye kusali dhuhuri. Wa in dhannu, na kama watadhani, annahum la yudrikunaha, ya kwamba hata wakenda huko msikitini saa hizi hawadiriki tena sala ya Ijumaa, basi hapo hapo walipo sasa, intadharu, itawabidi wasubiri hata yatayaqanu, mpaka watapoyakinisha anna al-imama, ya kwamba imamu wa Ijumaa qad salla, ameshasali Ijumaa sasa hivi. Thumma yusalluna dhuhura, hapo ndipo watapoweza kusali dhuhuri baada ya imamu kusali Ijumaa. Hiyo ndio adabu yao. Si kama watainuka tu waswali kama mtu mwingine. Mtu mwingine mwenye sababu ya kisheria ataswali tu, madhali wakati wa dhuhuri ushaingia ataswali tu. Lakini mtu huyu mwenye sababu ya kipuuzi, kama anahisi ataiwahi Ijumaa, ende bora kule, akenda akiwa yeye pamoja na imamu atahesabu akapata Ijumaa. Akifika na swala ya Ijumaa imemalizika, itawajibika yeye kwake kusali dhuhuri. Lakini kama atahakikisha kwamba hata nkenda siwahi, basi itabidi angoje kwanza, asubiri mpaka imamu amalize sala ya Ijumaa, halafu yeye ndio itamwajibikia kuisali hiyo dhuhuri. Na dhambi za kuacha kusali Ijumaa ziko pale pale, hata kama msali dhuhuri, lakini dhambi za kuacha kusali Ijumaa kwa kuwa sababu yenyewe haikubaliki kisheria, dhambi zile kwa hakika ziko pale pale. Hadithi hii anasema mwenye kitabu Undhur Ad-Dinul Khalis, angalia kwenye kitabu kiitwacho Ad-Dinul Khalis, utayapata haya kwa uchambuzi uliokuwa mrefu, mengi yameelezwa humo. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hayo walioyasema Imam Malik na Imam Shafi'i, dalili ya hayo ma qala Abdullah ibn Mas'ud, ni yale maneno ambayo ameyasema Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud amesema, waman fatathu rak'atani, na yule ambaye zimemfutu rakaa mbili za Ijumaa, falyusalli arba'an, itabidi asali nne. Badili ya Ijumaa sasa atasali rakaa nne. Hadithi hii akhrajahu, maneno hayo Ibn Mas'ud ameyatoa Ibn Abi Shaiba fi al-Musannif, kwenye kitabu Musannif, wa Tabarani, na vile vile ametoa Imam Tabarani fi al-Kabiri, kwenye kitabu Al-Kabir, wa huwa hasanun, nayo ni maneno yamekuja riwaya zake ni nzuri, kama fi al-Majma'i, kama ilivyoelezwa vile vile kwenye kitabu Al-Majma'. Wa yushhidu lahu, na yanatolea ushahidi maneno hayo Ibn Mas'udi, ma akhrajahu Ibn Abi Shaiba, maneno mengine ambayo ameyatoa Ibn Abi Shaiba fi al-Musannif, kwenye kitabu Musannif, bisanadin sahihin, vile vile amekuja kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi, An Abdurrahman ibn Abi Dhuub qala, kutokana na Abdurrahman ibn Abi Dhuub amesema, kharajtu ma'a Zubairi makharajan, tulitoka mimi pamoja na Zubairi tumekwenda pahala maalum. Yaum aljumua, siku ya Ijumaa. Fasalla aljumuata arba'a, basi akaisali huyu Zubairi Ijumaa rakaa nne. Na kwa hakika anakusudia mtu kusali Ijumaa, lakini atasali rakaa nne za dhuhuri. Imekuwa nia ni ya kusali Ijumaa, lakini idadi ya rakaa anazisali nne kwa hakika, ili aipate salama ile. Alichelewa Zubair bin al-Awwam, basi akaswali rakaa nne. Hayo yanazidi kutilia nguvu maneno ya Abdullahi bin Mas'udi kwamba yule ambaye amekosa rakaa mbili za Ijumaa zimempita atasali nne. Anaweza kumkuta imam pengine katika tahiyatu, atafunga takbira, atamfuata imamu yule, lakini imamu akitoa salamu yeye anasali rakaa nne badali ya mbili. Wayushhidu lahu, vile vile maneno hayo yanatolewa ushahidi qaulu al-Hasani, na neno la Hasani fil mar'a, kuhusiana na mwanamke naye vile vile, tahadhuru almasjida yaum aljumaa, aliyehudhuria msikitini mwanamke huyo siku ya Ijumaa, annaha tusalli bi salati al-imami, mwanamke naye vile vile atasali sala ya imam, wayujziuha, na itamjuzia dhalika sala hiyo ya imam raka mbili. Wa fi riwayatin anhu, na katika masimulizi mengine kutokana na yeye, qala, amesema kunna nisaun, walikuwa wanawake, yajma'na ma'a nabii, wanaswali Ijumaa pamoja na Mtume sallama. Wa kana yuqalu, na alikuwa pakisemwa kwa sharti ya wanawake kwenda Ijumaa lazima wafanye sharti hii. Sharti gani? La takhrujna illa tafalatin, msitoke wanawake isipokuwa katika hali ya tafalatin. Tafalatin maana yake la yujadu minkunna rihun, isipatikane kwenu nyinyi manukato yoyote yale. Hapana ruksa ya kujifukiza taudi. Rihun tayyib, yani manukato mazuri. Wa isnaduhuma sahihun, na mategemezi yake riwaya hizo ni sahihi. Wa fi ukhra, na katika mategemezi mengine, min tariqi Ash'athi anil Hasani qala, kutokana na njia aliyokuja nayo Ash'athi ambaye kapokea kwa Hasan amesema, kunna nisaun, walikuwa wanawake almuhajirina, wakihajirina, yusallina aljumuata, wakisali Ijumaa, maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Thumma yahtasibna biha min adh-dhuhri, kisha wakiichukulia Ijumaa hiyo ni kutokana na dhuhuri, yani Ijumaa ile ni sawa sawa na dhuhuri. Kwa hivyo wanawake nao pia walikuwa wanakwenda kuswali Ijumaa, na dhuhuri imewekwa badili ya Ijumaa. Amekwenda kuswali Ijumaa mtu huwa inamtosha. Yahtasibna, wakiichukulia wanawake hao min adhuhuri kwamba hii ni sawa sawa na adhuhuri. Wa dhakara Sanani, na akataja Sanani vile vile fi Subuli Salami, kwenye kitabu Subulu Salami sharh ya Bulugh al-Marami, katika juzuu ya pili ukurasa nambari 74, akasema anna aljum'ata idha fatat, ya kwamba Ijumaa itakapofutu wajaba dhuhuru, hapo ndo itawajibika adhuhuri ijma'an, kwa makubaliano ya maimamu wote. Fahiya albadalu anhu, kwa hivyo sala ya Ijumaa imekuwa ni badili ya dhuhuri, mpaka itapompita mtu Ijumaa ndipo ataposwali ya dhuhuri, sio kuswali Ijumaa na dhuhuri pamoja mpaka itapompita Ijumaa. Waqala, na akasema waqad haqqaqnahu, jambo hili tumelihakikisha fi risalatin mustaqilla, kwenye kitabu kilichoitwa Risalatin Mustaqilla. Halafu akasema wandhur alajwiba, vile vile ukitaka faida zaidi angalia kwenye kitabu Al-Ajwibati Nafi'a, hilo ni jina la kitabu, jawabu zenye manufaa. Wa Almawdhu'at Alhasana, na kitabu chengine Mawaidha Mema, vile vile imeelezwa vizuri sana hayo. Wa Masail Ibn Hani, na kitabu kilichoitwa Masail Ibn Hani vile vile lilimam Ahmad, ambao hicho ameandika Imam Ahmad ibn Hanbali. Wa Tamamul Minna, na vile vile angalia kitabu Tamamul Minna kilichoandikwa na almarhum Muhammad Nasruddin Al-Albani.
Vile vile utapata zaidi wal fatawa, na vile vile kwenye fatawa li Abdul Aziz bin Bazi, kutokana na fatawa aliyoandika Abdullah almarhum Abdullah bin Abdul Aziz bin Bazi. Tayib, kisha wayutlabu min man wajabat alayhi aljumua, na panatakiwa kutoka kwa mtu ambaye imewajibika kwake yeye Ijumaa, watarakaha lighairi udhrin, na akaiwacha hiyo Ijumaa bila ya udhuru wowote wa kisheria. Patakiwacho kwake yeye sio kwamba ndo basi imekwisha, an yusalli dhuhura, lazima asali ya dhuhuri, kwa sababu Ijumaa ni badili ya dhuhuri. Ikimpita Ijumaa si kama itakuwa ni basi yamekwisha mambo, ni kwamba lazima badili yake aisali ya dhuhuri. Halafu baada ya sala ya dhuhuri, kwa kuwa udhuru wenyewe si wa kisheria, wayatasaddaqu bidinarin, atoe sadaka kumtafuta maskini ya Mungu ampe kiasi cha dinari moja. Na wale ambao hawatumii dinari watakwenda kwenye maduka ya kubadilisha pesa, watauliza hivi sasa dinari ni kiasi gani kwa pesa zetu? Atatoa mtu dinari. Hii ni adabu yake. Fa in lam yajid, kama hakupata dinari moja, fa binisfi dinarin, atatoa angalau nusu ya hiyo dinari, lakini kama hakupata. Dalili ya hayo imekuja an Samura ibn Jundub, kutoka kwa Samura bin Jundub, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, man taraka aljum'ata mutaammidan, mwenye kuacha sala ya Ijumaa kwa makusudi. Kwa makusudi yani hakuwa na dharura iliyokubalika kisheria, ni mambo yake ya michezo tu, kashughulika na biashara zake tu. Man taraka aljum'ata mutaammidan, mwenye kuacha sala ya Ijumaa kwa makusudi, falyatasaddaq bidinarin, atoe sadaka dinari moja. Fa in lam yajid, na kama hakupata dinari moja, fa binisfi dinarin, atoe japokuwa nusu ya dinari. Na wakati huo huo azuhuri imemwandama, lazima iswali. Hadithi hii yenye kutokana na Samura bin Jundubin, akhrajahu Abu Dawud fi Sunani, ameitoa Imam Abu Dawud kwenye kitabu chake As-Sunani, wan-Nasai, na vile vile Imam An-Nasai kaitoa fi Al-Mujtabi, kwenye kitabu Al-Mujtabi, wa Ahmad fi Al-Masnadi, akaitaja tena hadithi hii Ahmad bin Hanbali kwenye kitabu chake Al-Masnadi, wa Ibn Hibban, pia hadithi hii kaitoa Ibn Hibban, wal Hakim fi Al-Mustadrik, na hata Hakim ameitoa kwenye kitabu Al-Mustadrik, min tariqi Kudama, kutokana na njia ya Kudama ibn Wabara, an Samurata, kutokana na Samura, bihi, kwake yeye. Wa fi sanadihi, na katika mategemezi yake hadithi hii, yumo Kudamata ibn Wabara, yuko mtu anaitwa Kudama ibn Wabara. Qala Ahmadu, Ahmad bin Hanbal kasema, la yu'rafu, huyu mtu kwa hakika hajulikani. Hadithi inaingia dosari kidogo kwamba ni dhaifu, mtu hajulikani. Waqala Ibn Mu'ain, na akasema Ibn Mu'ain kwamba huyo mtu anajulikana, tena thiqatun, ni mtu madhubuti. Anafuta kwamba hadithi si dhaifu, ni nzito bado. Waqala al-Bukhari, na akasema Ibn Bukhari, la yasihu sama'uhu min Samura, kwa hakika huyu Qudama ibn Wabari haisihi kusikia kwake kama kamuwahi Samura bin Jundubin, hakumuwahi Samura. Udhaifu wake unakuja hapo kwamba yeye hakumsikia Samura, kasikia kwa watu wengine. Walakinahu, lakini hadithi bado inabaki kuwa na nguvu. Lam yanfarid bihi anhu, si peke yake huyu kutoka hadithi hiyo kwa Samura. Faqad tabahu al-Hasanu, amemfuatia Hasanu kwa hadithi hii kama inda Ibn Majah, kama vile vile ilivyokuja mbele ya Imam Ibn Majah fi Sunani, kwenye kitabu Sunani. Wal hadithu, na hadithi kijumla, sahaha Ibn Hibban, Ibn Hibani amesahisha na Hakim vile vile, wa wafaqahu Dhahabi, na Imamu Dhahabi amewafiki kuwa ni hadithi ambayo sahihi. Qala ba'dhum, wakasema baadhi ya hao maimamu, Al-amru huna lilistihbabi, hii amri ya Mtume hapa, mwenye kumfutu sala ya Ijumaa atoe sadaka dinari moja au nusu ya dinari. Amri hii wanasema lilistihbabi, ni kwa ajili ya sunna ya Mtume. Kwa nini? Lianna aljum'ata laha badalun, kwa sababu Ijumaa tayari ina badili yake, badili yake ni ya dhuhuri, wa huwa dhuhuru. Kwa hivyo ile kutoa sadaka kwa hakika ni kujikurubisha mtu kwa Mola wake ili apate kulia machozi yake, Mungu amsamehe kwa sababu amefanya kosa kubwa kuacha kusali Ijumaa bila ya udhuru. Wadhahir, na inavyoonekana waziwazi, anna al-amra huna lilwujubi, waziwazi amri hii ni wajibu vile vile, amri hii pia ni wajibu, kama huwa al-aslu fihi, kama inavyokuja katika usuli yake kwamba al-amru yaktadhi al-wujubu. Kwa hivyo inabaki amri vile vile kwa maimamu wengine kwamba ni wajibu, kutoa dinari ni wajibu. Wa kaunu al-jumu'ata laha badalun, na ile sababu ya kwamba Ijumaa tayari na badili yake nayo ni ya dhuhuri, la yadullu ala sarfihi anil wujubi, kwa hakika jambo lile haionyeshi dalili kuondosha kwamba kutoa dinari sio ni wajibu. Dinari itabakia pale pale kuwa ni wajibu hata kama Ijumaa inayo badili yake nayo ni ya dhuhuri. Lihtimali, kwa ajili ya kuchukuliwa, an yakuna wujuba alkafaratu, ya kwamba wajibu wa kafara maa salati dhuhuri, pamoja na sala ya dhuhuri, kafara yake ni kutoa dinari kwa mtu ambaye kaacha kusali Ijumaa kwa makusudi. Hii imewekwa iqaban lahu, kama ni adabu yake, anateswa, anatiwa adabu, an takhallufihi, kuhusu yeye kuacha kwake, anil jumuati, kusali Ijumaa bila udhurin, bila ya udhuru. Hii imewekwa makusudi. Kwa hivyo ile amri ya kusema istihbabu inaondoka, inabaki kwamba ni wajibu, wajibu atoe dinari au nusu ya dinari aliacha kwenda kusali Ijumaa kwa makusudi. Na yule ambaye atachukulia kwamba mambo yenyewe dinari moja tu, hii anazo laki, anazo milioni, Mwenyezi Mungu anamtazama tu, anamfanyia mtihani. Huenda mwingine akajiona kwamba puzi mtu mingi firi ngapi, kumbe dinari moja au nusu yake, basi sina haja ya kuacha mambo yangu muhimu muhimu nikaenda swali Ijumaa, nitakuwa nikitoa dinari na nusu dinari, au yeye ana uwezo kutoa 10 badala ya moja, 10 atatoa, na mfuko wake hakutoboka bado, yuko mzima. Kwa hakika huyu Mwenyezi Mungu atamuingiza katika laana. Haya ni majaribio. Kuna baadhi ya mambo yamewekwa kama ni kafara, hali ya kuwa kuna baadhi ya watu wanao uwezo mkubwa, pengine wataona kwamba aha, jambo lenyewe ni hili tu, basi ataacha mtu fardhi yake, ataacha mtu lazima iliyomkabili kwa sababu anao uwezo, anayo pesa. Basi hapo Mwenyezi Mungu ndo anamtia kwenye laana na atamuondoshea kipato chote alichofanyia kibri. Siku moja atajishtukia mambo yamemmalizikia kwa sababu ya majivuno aliyokuwa nayo. Wa rahimallahu ibn al-ikhwati fa innahu qala fi haqqi tariki salati al-jum'a, na Mwenyezi Mungu amrehemu ibn al-ikhwa, mtoto wa ndugu. Qala, yeye amesema fi haqqi tariki salati al-jum'a. Huyu ni mtoto wa ndugu yake mwenye kuandika kitabu hichi Al-Qaulul Mubin fi Akhta'i al-Musallin. Anasema Mungu amrehemu mtoto wa dada yake au mtoto wa kaka yake. Anasema faman shaghala anha bitathmiri maksibihi, mtu ambaye kashughulika na Ijumaa hakwenda kwa sababu ya matunda ya machumo yake, labda uchumi umemshughulisha, kazi zake, biashara zake, au laha anha biliqbali ala lahwihi wa la'ibihi, au labda ameshughulika nayo sala ya Ijumaa kwenda kwa sababu ya kukabili mambo yake ya upuuzi na michezo yake. Fahadduhu bilalati alumriya, kwa hakika mpaka wake yeye anawekewa bilalati alumriya, kwa ala, chombo cha umri, allati tadau fi qadrihi, ambacho tadau min qadrihi, kinawekwa chombo hicho cha umri katika makadirio yake.
Watudhiquhu wabalu amrihi, na lazima yeye atabidi aonje ule ubaya wa jambo lake. Wala yamnauka min diqqati shaibatin, na wala isikushughulishe wewe, wala yamnauka, na wala isikuzuilie wewe, min dhi shaibatin, kutokana na yule ambaye tayari amekuwa na mvi, shayabatuhu, wala min dhi hayatin hayatuhu, wala sikushughulishe mwingine mwenye haia mbalimbali aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kama ataacha kwenda swali Ijumaa, asikushughulishe mwenye mvi wala mwenye hadhi. Fa innama halaka alladhina qablakum, kwa hakika waliangamia waliopita kabla yenu. Annahum kanu, kwa sababu wao walikuwa, idha saraka fihim sharif, wakati anapoiba kwa wao mtukufu, tarakuhu, walimuacha. Na wewe asikushughulishe mambo ya kuwa na mvi au haia ya mtu, ushekhe wake alionao, uheshimiwa alionao. Kwa hakika yeye atapata bil alati al-umriya, lazima apate ile ala ya umri iliyowekwa, allati tadau min qadarihi, imewekwa kwa kima chake, adabu lazima apewe. Wala min dhi hayatin hayatuhu, asikushughulishe hata mwenye haia yake ya hadhi yake alionayo. Fa innama halaka alladhina qablakum, kwa sababu waliangamia waliopita kabla yenu, annahum, kwamba wao kanu idha saraka fihim sharifu, walikuwa wanapokuiba kwa wao mtu mtukufu, tarakuhu, wanamuacha. Lakini wa idha saraka fihim dhaifu, anapoiba kwa wao mtu mnyonge mnyonge, maskini ya Mungu, aqamu alaihi alhadda, wanamsimamishia haddi. Kwa hivyo mambo ya sala ya Ijumaa watu wawe serious. Adabu hii kwa hakika itekelezwe kwa mtu mzima, kijana, mwenye hadhi, mwenye nani, lazima ajuilishwe kwamba kafanya uovu. Kwenye ukurasa nambari 322, takhallafa harasu almuluki, wameacha kwenda kusali Ijumaa walinzi wa wafalme nao vile vile. Tukiacha mambo ya mipira sasa na mashughuliko mengine mbalimbali, wameacha kwenda kusali Ijumaa walinzi wa wafalme, wasalatin, na walinzi wanaowalinda masultani. Wameacha an salati aljumaa, kuhusiana na sala ya Ijumaa, wa wuqufuhum, na kule kusimama kwao, ala abwabi almasjidi, juu ya milango ya misikiti nje, hamili silaha, huku akiwa wamebeba silaha zao, hirasatan alaihim, ati wanawalinda waheshimiwa. Waheshimiwa mundani wanaswali, lakini wao ndio wamekuwa walinzi wao wa mwili. Kwa hivyo hawana nafasi ya kumsujudia Mola aliyewaumba wafalme, na wao pamoja wako katika kazi sasa, wanawalinda waheshimiwa. Hili vile vile ni katika kabair, ni kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa. Tunazo dakika 5, kwa hivyo tunaliingia hilo vile vile. Wa min afdha'il munkarati, na katika ukubwa wa maovu, qiyamul haras, ni kusimama walinzi, hala salati al-amiri, wakati wa sala ya kiongozi au sultan au mfalme au rais au raisi au malik au mfalme tu, inategemea nchi watu wanahesabu nini, wanachukua watawala wao ni wafalme au maraisi au masultani, hiari yao. Kwa hakika kusimama walinzi hala salati al-amiri, wakati wa sala ya kiongozi. Kiongozi wake anamwabudu Mwenyezi Mungu na ibada ya Mwenyezi Mungu ile imewahusu yeye kiongozi na yeye mlinzi pamoja, ikawa anamlinda wakati kiongozi wake anafanya ibada, au sultan au rais au malik. Aljum'ata, wakati wa sala ya Ijumaa, hamili silaha, huku walinzi wakiwa wamebeba silaha zao, yuhrisunahu au yahrisunahu, wanawalinda au wanamlinda yeye. Wala yusalluna ma'a almusallina, walinzi hawa wakipelelezwa ni kwamba wao ni Waislamu. Waislamu wakuzaliwa hasa, mababa na mababu na mabibi wote Waislamu, na yeye mwenyewe analo jina la Kiislamu. Kwa hakika pale atasimama haswali. Wala yusalluna ma'a almusallina kaannahum, kama kwamba walinzi hawa khuliqu, Ma khuliku, hawakuumbwa kwa jambo jingine. Tazama mfano uliopigwa huu, kaannahum ma khuliku, kama kwamba walinzi hawa hawakuumbiwa illa lihirasati abdin min alabidi, isipokuwa kazi walioletwa duniani kumlinda mtumwa miongoni mwa watumwa wa Mwenyezi Mungu. Wewe tunakupeleka kumlinde huyu tu, kazi yako. Mfano wake kama malaika, malaika wameumbwa miongoni mwao qaimun sajidun rakiun, kazi yao moja tu ni kwamba tokea kaumbwa malaika yeye amerukuu tu, kuna wengine wamesujudu tu, na kuna wengine nyadhifa zao mbalimbali. Sasa huyu mwenye kumlinda mheshimiwa wakati hasali, imekuwa kama kwamba hakuumbwa katika dunia hii ila kwa kazi ya kumlinda mtumishi mmojawapo miongoni mwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Wama kulifu, na imekuwa kama kwamba hawajakalifishwa bitaati rabbil majid, taa ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, kama kwamba kwao hakuna taklifu. Mwenyezi Mungu potelea mbali, taklifu yangu mimi ni huyu tu, ni kumlinda huyu bas. Kama kwamba makulifu, hawakukalifishwa jengine bitaati rabbi, kwa mfano kumtii Mola almajid aliyemtukufu. Walam yasma'u qawla nabii sallallahu alayhi wasallam, watu hawa hawakuisikia kabisa kauli ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu isemayo la ta'ata li ahadin, hakuna nafasi ya kumtii yoyote kwa maana yoyote, fi ma'siyati llahi, katika jambo la kumasi Mwenyezi Mungu, kama huko kuacha kusali Ijumaa. Hilo ni kosa kubwa. Kauli ya Mtume inasema la ta'ata li ahadin, baadhi ya riwaya, na riwaya nyingine la ta'ata li makhluqin, yote imekuja la ta'ata li ahadin, hakuna nafasi ya kumtii yoyote, fi ma'siyati llahi, katika jambo la kumuasi muumbaji. Innama taa, hakika taa ipo fil ma'rufi, katika wema. Unaweza kumtii kiongozi wako pale anapokuamrisha wema, lakini kama kakulazimisha umlinde na usisali, hilo ni kosa. Hapo pahala hapana taa hapo. Bora ukose kazi, bora umwage unga kabisa, utafute jambo jingine, japo kuchuuza madagaa haidhuru, kuliko nafasi hizo ulizozipata, gari ya bure, nyumba ya bure, umeme unalipiwa, kitu gani bure, kitu gani bure, lakini kumsujudia Manani huna nafasi kwa sababu ya kumlinda mtu. Bora kazi iwe basi, chuuza madagaa, panga tungule na malimau na mambo Mwenyezi Mungu atayabariki. Lakini Mwenyezi Mungu ndo abudiwe. Mtu hakuletwa hapa kwa jambo jingine. Wama khalaqtul jinna wal insa, mimi sikuumba jini na binadamu. Hii ni kauli ya Manani sasa katika sura Dhariyati. Wama khalaqtul jinna wal insa, mimi sikuumba jini wala binadamu illa ligharadhin ma, kuna lengo maalumu ndo nimeumba. Liyabuduni, ila kwa sababu ya kuniabudu peke yangu. Na wakati wa kuniabudu mimi wanifahamu, si sawasawa na wengine wanaowalinda kwamba labda wanataka wapate hivi wapate hivi wapate hivi. Mimi ma uridu minhum min rizqin, sitaki mimi kwao viumbe riziki yoyote ile. Wama uridu an yut'imun, na wala sitaki mimi wanilishe kitu. Inna Allaha, wakishaniabudu mimi tu watajionea wenyewe mambo. Inna Allaha huwa arrazzaqu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku. Tena katika jambo la kuruzuku anajitapa, anajisifu, anajiamini. Dhul quwwatil matin, mwenye nguvu madhubuti. Mtu namtegemea Mwenyezi Mungu tutaona katika jambo la kuniabudu mimi na aache kila kitu, mtu ataona yeye Mwenyezi Mungu anaweza kumruzuku kwa njia zisizodhaniwa. Dhul quwwatil matin, ni mwenye nguvu madhubuti za kuruzuku. Nafasi hii insha Allah, takhallafa harasul muluk, kwenye maudhui kwamba kwenda kinyume kwa walinzi wa wafalme wasalatini an salati aljumua wa wuqufuhum, na kule kusimama kwao ala abwabi almasjid, juu ya milango ya msikiti, hamili silaha, hali ya kuwa wamebeba silaha, hirasatan alaihim, kwa kuwalinde mabwana. Nafasi hii tutakuja kuendelea nayo tena, tumeikata katikati insha Allah, katika darasa itakayokuja tutaendelea nayo hiyo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.